Kiungo wa kikosi cha mabingwa wa kihistoria Young Africans Jonas Gerald Mkude ameburuza mahakamani kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited akidai kulipwa fidia shilingi bilioni 1 baada ya kampuni hiyo kutumia picha zake kwenye matangazo ya kibiashara bila idhini yake. Kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa na tovuti ya gazeti la michezo hapa nchini Tanzania, Mwanaspoti, inaeleza kuwa kampuni hiyo ilitumia picha za Jonas Gerald Mkude kutangaza bidhaa zake kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram pamoja na X bila ruhusa ya mchezaji huyo. Kwa upande wa madai ya Jonas Gerald Mkude, anasema kuwa wakati anasajiliwa na Yanga Julai 13 mwaka 2023 alikutana na tangazo la kibiashara lilokuwa limechapishwa na kampuni hiyo likiwa limeambatana na picha zake, na wakati anaona tangazo hilo aliamua kuchukua na kulihifadhi ili baadaye ziweze kutumika kama kielelezo cha ushahidi pindi suala hilo litakapofika mahakamani. Katika hatua nyingine, madai ya Jonas Gerald Mkude ni kuwa kampuni hiyo wakati inatoa machapisho hayo bila ruhusa yake, ikiwa ni sehemu ya kujipatia umaarufu kupitia jina lake. Amesema kitendo hicho sio haki, kwani kampuni hiyo ilitumia jina lake kujipatia umaarufu wa kibiashara, lakini yeye hajafaidika na chochote. Ni sawa na kutumia jina lake kunufaika kibiashara kwa taasisi hiyo. Mkude aliendelea kueleza kuwa nje ya picha zake kutumika kibiashara bila yeye kufaidika na chochote ni kumwathiri kisaikolojia na kiuchumi, hali ambayo ni kinyume cha sheria kuingilia faragha za mtu kimaslahi kwa kutumia picha zake bila ruhusa ya mtu husika. Mbali na hapo, Mkude ameiomba mahakama itamke kuwa kampuni ya METL imekiuka faragha zake, haki ya utu wake na haki yake ya kiuchumi na kimaslahi kiujumla. Vile vile matumizi ya picha zake kutumika kibiashara bila idhini yake. Aidha, Mkude ameiomba mahakama itoe zuio la muda kwa kampuni hiyo kuhusisha matumizi ya picha zake na kumlipa mirabaha ya asilimia 25 kutokana na matumizi ya picha zake toka Julai 13, 2023. Hii ni Mawengi TV, mimi ni Benedict Misana.